3 verse 18 Biblia inasema, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hawa ni vijana watatu, Shadraki, Meshaka na Abednego. Mfalme amesimamisha sanamu yake na ameambia kila mtu ya kwamba kila mtu ainame juu ya hii sanamu, na asipoinamia hii sanamu yeye atatupwa ndani ya tundu, hapana, ndani ya moto. Sio tundu, tundu alikuwa mwingine. Tupwa ndani ya moto. Moto, we, Charles, moto imewaka red. Imekuwa red mpaka imekuwa blue. Sasa sijui hata imekuwa kala gani. Walikuwa wametengeneza tanuru ya moto. Unajua tanuru ilikuwa ni kichumba, kakitu kameundwa kama chumba kama hii, na ndani wanawasha moto. Sasa wakikutupa ndani, moto ilikuwa inawaka kutoka every corner. Na unajua wanakutupa ndani na wanafunga mlango. Yaani unachomeka, unaungua, unakuwa tu jivu. Sasa huyu jamaa huyu Nebukadneza akasema mtu mwenye hata abudu hii sanamu yenye nimeweka hapa atatupwa ndani ya tanuru ya moto. Kwa hivyo kila mtu akaina, hata Waisraeli wengine wote waliinama kwa sanamu ya Danieli. Lakini kuna vijana watatu wenye imani kubwa. Hawa walijibu vibaya hata huyu mfalme. Na watu wenye imani kubwa hata wao wanaongea na ujasiri. Ndio maana nimesema kwamba wenye haki ni wajasiri. Haleluya. Wakamwambia mfalme, hata kama basi Mungu wetu hawezi kutuokoa, tuko tayari kuingia ndani ya moto. Na Nebukadneza hakuwa ana joke, my friend. Hello? He was not a joking president. He was not a joking king. Akasema, nyinyi watoto mnasema nini? Akamwambia, sisi hatuwezi abudu hii sanamu yako. Akasema kabisa, na mimi ni mfalme wa dunia mzima. Mtajua kila hamjui. Siku hizi mnasemanga hivi. Ati mtajua hamjui. Akasema hatujui basi jua hata kama Mungu wetu hawezi kuja kutuokoa. We are ready to do what? To burn. Basi mfalme akasema shikeni hiyo watu. Watu gani naleta masarawa? Watu gani wanaleta masarawa kwa mfalme? Hivyo ndio Wabukusu wanasemanga hivyo. Hao watu wanaleta masarawa namna gani? Basi wakashika vijana. Vijana wenye imani kubwa, churr, ndani ya moto. Imagine iko tu. Majamaa wenye walishika hao vijana watatu wakirusha joto tu ile ambayo ilikuwa inatoka kwa hiyo tanuru ya moto. Si maaskari walitupa hivi. Unajua kwa watu wasina nafikiri walitupa hivi alafu nao pia wakaanguka juu. Unajua ni watu kama vijana wanafikiri walikuwa watu kama 8 kg or 100. Karusha hao. Nafikiri walianguka. Hiyo joto peke yake ikakula maskari. Na walivyoingishwa ndani ya moto, zile kamba wao walikuwa wamefungwa, moto ulikula kamba na ukawacha watu wa Mungu. Kaa ndani ya moto akaanza kusema, ubarikiwe mpaka ushangae. Mimi na mimi nilikuwa tu sasa barikiwe Shadrach, ubarikiwe, sasa wanafanyiana namna hii. Mpaka ushangae. Yesu ameshuka. Jamaa kaona watu wangapi? Watu wanne ndani ya moto. Nataka kuambia kwamba ukiwa na imani kubwa, Mungu ndani ya moto atakuja. Nani amesikia maneno?
Amen.
Ndani ya matatizo yenye unaogopa huko na options za kwenda kwa shetani, unawacha, unasimama kwa sababu ya Mungu. Yesu mwenyewe anashuka hapo. Lakini wengi wetu tunaogopa moto. Landlord atanisumbua, si afadhali nikoni mtu. Oh, school fees nitapata aje? Si afadhali niibe. Yaani moto, ndio mwenzako moto.
Moto.
Hata wengine wanaona tu moshi ya moto anasema, mimi nimechomeka, na ni moshi tu. Hawa jamaa waliona moto. Waliona fire bin fire. Lakini wakasema sisi tuingie na Mungu na moto. Mimi niliamua kuingia kwa moto na Mungu katika jina la Yesu. Na wewe kama bado unaogopa moto, wewe ogopa, lakini mimi nataka niingie kwa moto na Kristo. Katikati ya mambo yako ambayo yanakusumbua, ubaki katika sehemu ya Mungu, ubaki kama Mkristo, ubaki kama muumini. The Lord shall fight for you. Jesus will stand for you.
Mungu hawezi kusimama na watu ambao bado wanajichanganya, bado na ukae hivyo nasema na yule mganga wangu yule nyumbani yule kuhu yangu yule, tunaomba lakini unasema lakini hata inaona vile wanaomba haitafanyika. Sasa sisi tukiomba, wewe mawazo iko huko, wewe utaendeleanga tu kuumia. Mimi nimesema ya kwamba nataka kuwa na imani kubwa, kuwe na imani kubwa hata katika hali ya kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, unahitaji kuwa na imani kubwa. Otherwise visieno, sisi tunataka visieno, mademon iko. Ukitaka kutoa 1,000 hivi anakuambia yote. Wewe mzee mzima yote. Umekuja kwa sasa uko nayo. Unafinya kitu. Hajamaa anakuambia yote hii. Tao. Unatoa yote hiyo. Siku wengi mnaongelesha hapo mkikuja. Huko hata na 20,000 yote hiyo utoe kwa kanisa. Yote. Acha nikwambie watu wanatoa mabilioni wewe. Achana na yako hii. People are giving out billions of money because of God. Nilikuwa nasikiza huyu bishop wa Kazea Winners. Ya anaitwa Oyedepo huyo. Ile watu wanamchekanga mara nyingi. Oyedepo akienda kutoa sadaka yake anatoanga almost 50 million. Na Mungu amembariki. Lakini wewe tu 1000 tu hivi ngiri moja tu shetani anakuuliza yote hiyo. Naona sema na kweli yote hiyo. Ah! Tuma 50. Kwa dhao utabaki na ngapi? Si 950. Uko sawa, uko sawa. Uko sawa wapi? Uko sawa wapi? Nakuuliza wewe uko sawa wapi? Ambie shetani natoa yote. Mwambie yote. Kwanza wewe pepo hata hujui kutumia pesa. Sisi wanadamu ndio tunajua kufanya nini? Kutumia pesa. Mimi naambianga hivyo shetani. Wewe ndio wewe.